Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Miongoni mwa nyota ambao mashabiki wa klabu ya Young Africans wangetarajia kuwaona katika dirisha dogo la usajili ni pamoja na nyota ambaye anakipiga katika klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea. Hapa namzungumzia Heritier Makambo, mshambuliaji aliyewahi kukipiga kunako kikosi hicho kwa mafanikio makubwa zaidi na alitokewa kupendwa na mashabiki wengi hapa nchini. Basi taarifa zinaeleza ya kwamba mitambo hii ya mabao yaingia anga za Yanga yatajwa kuweza kutafutiwa vibali. Nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kile alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na mitambo hizo za mabao ambapo wameweza kuingia kunako klabu ya Young Africans, na tutaweza kuona kama surprise ambapo nyota hao huenda wakatua pale maeneo ya Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup yanayo maeneo ya Zanzibar, ambapo Yanga waliweza kuanza kwa draw dhidi ya Jamhuri. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kuwa mabosi wa Yanga wapo kwenye kukamilisha dili la usajili wa mshambuliaji mmoja raia wa Kongo Ferebory Dore anayetajwa kama pacha wa Saido Ntibazonkiza baada ya wadhamini wa Yanga kampuni ya GSM kuweza kukamilisha dili la usajili wa nyota huyo. Striker huyo wa zamani wa timu ya Angers ya Ufaransa, sasa Yanga wameshasema kuwa atatua visiwani Zanzibar kwa ndege ya moja kwa moja. Yanga tayari ilishawasilisha jina la Dore kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya J. Pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, hapa namzungumzia bwana Hersi Said, ambapo tayari ameshafanikisha kuliteka soko la Dore na kuweza kukamilisha dili hilo la striker huyo ambaye alishawahi kukipiga pale nchini Ufaransa kwa mafanikio makubwa kunako msimu wa 2018. Mbali na Ferebory Dore, hivi karibuni pia Engineer Hersi Said aliweza kukaririwa akisema yupo pia kwenye mazungumzo na nyota wa zamani. Hapa namzungumzia Heritier Makambo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 26, ambaye Agosti 10 mwaka jana aliweza kujiunga rasmi na klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea katika mkataba unaotarajiwa kufika ukingoni mnamo Juni 30 mwakani. Pamoja na mkataba huo kutarajiwa kufika kikomo mwakani, bado dau la nyota huyo kwa sasa linatajwa kuweza kufikia shilingi milioni 319, ambapo amefanikiwa kucheza mechi za kimataifa 13 huku akifunga mabao matatu na kusaidia kufunga bao moja ndani ya dakika 718. Pia imeelezwa kuwa kwa sasa mabosi hao wa Yanga wanaoambiana swala la vibali kwa ajili ya wachezaji hao, ambapo nikinukuu taarifa inasema kwamba kuna surprise kubwa inakuja Zanzibar siku hizi chache, ambapo timu itakuwa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Kikubwa ni kuomba kuendelea tu kuwa na mtulivu, kwani tunahitaji kuleta striker mapema iwezekanavyo ili aweze kujumuika na kikosi na mara baada ya Mapinduzi tu awe amezoea tayari kwa kutoa msaada wake kwenye ligi. Dhamira msimu huu ni kutoa kombe, hivyo matumaini yetu makubwa ni kuhakikisha tunaona siku za hivi karibuni tunamtambulisha striker atakayeweza kutusaidia katika swala la upachikaji wa mabao, kilisema chanzo hicho cha habari kuhusiana na striker huyo ambaye anatajwa kuweza kuwa kama surprise, ambapo ataweza kudondoka na ndege moja kwa moja katika maeneo ya pale kunako visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup yanayoendelea kutimua vumbi, ambapo klabu ya Young Africans wapo kundi moja na klabu ya Jamhuri ambao walienda nao sare ya kutokufungana, pia klabu ya Namungo FC ambayo kwa upande wake inawapaga mtihani mkubwa klabu ya Young Africans wanapokutana katika mashindano mbalimbali, ambapo ikiwemo mashindano ya Azam Sports Federation Cup hata ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Basi ni sisi kusubiri kuona kama klabu ya Young Africans wataweza kufanya kweli kwa mastraika wawili ambao wanatajwa. Wa kwanza ni Ferebory Dore, mshambuliaji huyu ambaye alikipiga katika klabu ya Angers ya pale nchini Ufaransa kwa mafanikio makubwa, na nyota mwingine ni nyota ambaye mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans wanafurahi kuwepo katika klabu hiyo. Hapa anamzungumzia mtu anayejulikana kwa jina la Heritier Makambo, ambapo kwa sasa hivi yuko katika klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea, na nyota huyo hadi hivi sasa ana miaka 26 na ni mshambuliaji hatari akiwa na mpira huwa afanyi makosa, na dau la nyota huyo ni milioni 319, na huenda tukamwona Yanga wanafanya mikakati ili kuweza kuhakikisha wanamshusha katika klabu hiyo ya Da Young Africans, ambapo uongozi wa GSM wenyewe wanapambania kuweza kuhakikisha wanapata saini ya Heritier Makambo. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na mtu mzima Ferebory Dore pamoja na Heritier Makambo, tuweze kusalia kunako klabu hiyo ya Young Africans tukitazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na beki kisiki Lamine Moro, ambapo beki huyo wakati wa klabu ya Yanga ambaye pia alipigwa chini alipofanya majaribio ndani ya kikosi cha Simba zama za Patrick Aussems, kwa anachokifanya kwa sasa ni kama anawaumbua mabosi wa timu hiyo ambao waliweza kumkataa. Habari zinaeleza kuwa Patrick Aussems ambaye alipewa jukumu la kupitisha jina la beki huyo kitasa raia wa Ghana alipiga chini jembe hilo kwa kile alichokieleza kuwa uwezo wake ni mdogo. Rekodi za mchezaji mmoja zinaonyesha kuwa Lamine Moro ndani ya Ligi Kuu Bara ni kinara wa utupiaji wa mabao kwa mabeki akiwa nayo 4 na ana pasi moja ya bao. Pia ni chaguo namba 1 la kocha Mrundi Cedric Kaze, na ameweza kumpoteza yule wa Simba. Hapa namzungumzia Joash Onyango, beki huyo ambaye aliweza kusajiliwa na Simba akitokea pale maeneo ya Kenya mwenye bao moja, na Yanga ikiwa imecheza jumla ya mechi 18 na kuweza kuruhusu mabao 7 ya kufungwa. Lamine Moro amecheza mechi 15 na kukosekana kwenye mechi 3, ambapo moja alikosa kwa sababu ya kadi 3 za njano, ambapo mchezo huo ulikuwa dhidi ya JKT Tanzania. Mechi 14 ameweza kuyeyusha dakika 90 na kumfanya atumie jumla ya dakika 1260 na moja alitumia dakika 45, nayo kwa sababu aliumia, ambapo ilikuwa ni dhidi ya Simba, ambapo jumla ameweza kutumia dakika 1305 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Na kwa upande wa Joash Onyango wa Simba, timu yake ikiwa imeruhusu mabao 5, amecheza jumla ya mechi 14 kati ya 15 ambazo zimechezwa na mabingwa hao watetezi chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck, ambapo mechi 13 aliyeyusha dakika 90 na kufanya atumie jumla ya dakika 1170 na alitumia dakika 68 kwenye mechi moja. Hivyo jumla ndani ya Ligi Kuu Bara amecheza mechi 14 na kutumia dakika 1108 akiwa uwanjani. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hizi ulizotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.